Rafiki sichomoki, yeye ndiye yangu sare, hatibiti moyoni tik, me and you baby tumari, kwa yamini kwake sitok, tamu yake ni sukari, pini na tushone, hehe, mimi naye milele. Pini na tushone, mimi nawe milele. Oh, sina che uende. Baby, I am
dying. Oh, baby, I am dying. Wangu moyo lako pendo, napenda zako ishara, sautio wako mwendo, nakupenda kwa ishara, wanitakasa upendo, ukiwafana kosara, tabasamu lako. Si kwa chima milo. Ah, baby, I am dying.
Karibu na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show. Niite Professor Siwa aka Bwana Kiaisha. Na nakukumbusha kama hujaweza kusubscribe kwenye DEKA MOTION PICTURES, weka subscribe sahihi ili kikichupa tunachokitengeza sasa hivi kisikupite. Leo niko na Wahindi all the way from Bombay, Mumbai. Niko na Maimuna Khan na Rashmad Kapoor. Sasa leo watakuwa wanatujuza wao wanafanya nini na wako hapa kwa nini. Karibuni mabosi. Niambie Bwana Rashmad.
Ah, safi sana ndugu yangu.
Vipi safari mpaka mmefika hapa?
Alhamdulillah, imekuwa tabu tabu kidogo, ndege za India zile zilileta tashwishi, lakini tumeweza kufaulu kufika namna hii.
Na Maimuna Nehikaruge?
Mi pia sijambo, nashukuru wallahi.
Ah, kumbe Nehikaruge amaanisha vipi hali yako? Ah, Wahindi bwana. Naam, niambieni, mmeanzaje anzaje? Unajua nimeona kazi zenu, baadhi ya kazi, kuna I'm Dying, ile I'm Dying, kuna moja niliona ulikuwa uko peke yako, I think for you, na nimeona pia kazi zako zingine. So ilikujaje mpaka idea mkaamua wacha sasa muandike hiyo I'm Dying na mkaimba?
Asante sana kwa swali hili ndugu yangu. Kwanza nifurahi kwa kuwa ni jambo jema ambalo tunaliendeleza sasa hivi. Kuhusu wazo lililojia mpaka tukaamua kuitoa I'm Dying, kama ulivyosema zilikuwa zishatangulia baadhi ya kazi before tutoe I'm Dying. Ni kwamba binafsi nilikaa nikafikiria kwamba sekta ya mziki kiupande mwingine ni kwamba imekuwa na mifumo tofauti tofauti. Tukiangalia kwa mfano eneo la Mombasa na Kwale ama hii pwani ama Kenya, ni kwamba mziki ambao tunaufanya sisi ama tumeuanza sisi ama tunauendeleza sisi hauna watu wengi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko kivyake vyake kando na ile miziki mingine.
Naam, unique.
Naam, ndio maana unaona ikitoka mtu anakuwa na ile hamu ya kusikiliza. Kwa hivyo kitu kilichonifanya nifanye kitu kama kile, kwanza nilipenda hizi songs za Kihindi. Unaona jinsi zinavyokwenda, na nikaja kugundua kwamba watu wengi wanazipenda, lakini shida inayokuwa pale huwa ni ile lugha tu watu hawaielewi. Kwa hivyo nikaja na wazo nikasema, nikiweza kuzipeleka katika lugha yetu ambayo sisi tunaelewa ya Kiswahili, huenda nikaileta vile vile direct ama nikaitunga kwa maneno yangu, lakini Kiswahili, watu watakuwa wanazifuatilia kwa ukaribu zaidi. Ndipo nilipotoa ya kwanza, nikatoa yangu ya pili, tukatoa kama, kwa sababu tuko kama RBM, Rash Brothers Music. Ya tatu nikaona ipo haja ya kuwa na msichana katika hii kazi. Ipo haja ya kufanya kitu ambacho watu hawatakuja kuuliza kwa nini hushirikishi wasichana. Ndio maana ukaona zile songs ukishirikisha msichana inakuwa tamu zaidi kwa majibizano. Ukisikia "Baby I am dying."
Mwanzo imenimalizia bando sana. Na kuna changamoto yote pengine mnatoa kitu cha Kihindi alafu mnakileta kwa hali ya Kiswahili, lugha ambayo sasa si wengine tunaelewa. Pengine kuna changamoto katika uandishi, kwenye kurekodi?
Changamoto lazima ziwepo katika kitu chochote. Changamoto ambayo mi huwa naipata huwa ni katika kuandika, kutafuta maneno ambayo yatakuwa sawia na vile ulivyoimbwa na wenyewe, kwa sababu unajua kitu ili kipendeze ni kije kupendwa vile ilivyopenda ile, hata kama si sana, lakini iweze kufuatana na ilivyokuwa. Hivyo ni yale maneno kutafuta, wakati mwingine huwa inakuwa shida, ndio unaona labda wimbo ule ulitunga kitu hicho hicho, unarudi katika wimbo huu kitu hicho hicho ndio kinakuwa beta. Kwa hivyo changamoto lazima ziwepo.
Naam, na kwa Maimuna, swali la Maimuna, huwa kuna dhana fulani tu ile unapata mtoto wa kike ananyimwa fursa. Kwa mfano kama wewe sasa hivi unakuwa ni mshairi, unaimba, unapata ni fursa fulani ambayo uko nayo, lakini mtoto mwingine wa kike hapatiwi ile nafasi. Wewe kwako inakaaje?
Pia kwangu ni hivyo same. Lakini sijua sasa kipaji changu siwezi kikwepa. Lazima nilifuata sheria zao kama alivyoniambia, wewe ni mtoto wa kike na unasoma, maliza masomo yako alafu hapo baadaye ndio tutaona itakuwaje. Kwa hivyo nimesoma, nimemaliza kusoma vizuri, nikajiingisha kwa muziki, lakini siwezi kuwa disobey. Nawapa obey zao na nawafuata venye wao wananipeleka mimi nifanye vipi sawa. Kwa hivyo naona niko sawa.
Naam, na pengine umeanza wakati gani kuingia kujitumbukiza katika ushairi na uimbaji?
Kiukweli nimeanza kitambo mbali sana. Tangia kipindi nasoma primary huko mpaka nikamaliza shule, sasa ndo nikaingia ile rasmi mpaka naitwa kwa maredio nini. Yeah, hivyo ndo watu pia wakanitambua.
Naam, na Bwana Rashmad, waweza nielezea kitu kiasi kuhusiana na Rash Brothers, kitu kama hiyo ambayo nimeona katika social media iko hivyo YouTube, hiyo nayo ikoje?
Rash Brothers hawa ni ndugu wawili ambao wanaishi sehemu moja, wamekuwa pamoja, wamesoma pamoja na hata sasa hivi wanafanya shughuli zao pamoja. Iko tu kama jina Rash Brothers, lakini ni wale wawili niliokuambia ambao ni mimi Rashmad, kisha kuna mwingine ambaye pale YouTube kuna wimbo wake wa Mahabuba anaitwa Yashri, ama jina lake Yahya. Kwa hivyo tuko wawili. Tukianza mziki huwa tunauanza tukiwa wawili, labda tunge kisha mimi nije nimalizie, ama apate idea aje anifuate nimalizie. Kwa hivyo tukiwa kama RBM ama Rash Brothers, ndipo pale tunapopata mawazo na kuyapeleka kwa pamoja. Kwa hivyo hili la Kihindi silifanyi peke yangu, nalifanya kama mimi na ndugu yangu, na ndio pale baada ya kuona sisi wawili kivyo vyote lazima tutahitaji msichana katika, kwa sababu kulikuwa kuna nyimbo zenye tunatunga lakini bado zinahitaji sauti ya kike pale ndani. Siwezi ibadilisha mimi nikaifanya ya kike. Ndio unaona RBM tukakaa tukaona huyu msichana anatufaa kutokamana na kazi zake ambazo alikuwa ashatoa, vitu kama hivyo.
Na unamaanisha kwa hivyo mliona kazi zake maybe katika mitandao ama kazi zake amefanya, ndo baadaye mkapendezwa kuwa anaweza kufit mahali fulani. Naam, na jina hilo Rash Brothers pengine lina siri gani? Kwa sababu lakaa la Kihindi, lakaa ni la uzunguni uzunguni, la TVT, sijalielewa.
Asante. Kutokamana na jina tulishindwa kujiita Maji ya Chumvi kwa sababu litakuwa gumu sana kulieleza endapo ningeliulizwa swali hili na jina ni hilo. Kwa hivyo Rash Brothers, naanzia na pale kwa Rash. Sisi ni familia ya Mwagarashi. Mimi nikiitwa Rashmad ni Hamadi Mwagarashi, yeye akiitwa Yashri ni Yahya Mwagarashi. Kwa hivyo utaangalia pia hii Rashmad na Yashri ni ile ile Yahya Mwagarashi na Hamadi Mwagarashi, lakini ni utohozi fulani tu umefanywa kuchukua silabi silabi fulani. Kwa hivyo ile Rash ni ile ile Mwagarashi. Kwa sababu sisi ni Mwagarashi, ndipo tukachukua Rash ituunganishe kama sote Mwagarashi, tukuwe Rash Brothers. Ndio unaweza kuta pia unaweza jiita Rash Gang because it's a family, ni ndugu yangu, si kwamba ni mtu tu nimemuokota ama ni mtu tu ameniokota. Hapana, tumekaa pamoja nyumba moja, yani ni ndugu, sehemu moja, familia moja. Kwa hivyo ni namna hiyo.
Naam, na inachukua muda gani labda kuandika nyimbo moja kama hivyo, unaitoa Kihindi na kuja Kiswahili, inakuchukua muda gani? Wiki, miezi?
Muda ambao wanachukua ni mchache. Labda kwa upande wa kusikiliza wimbo, kwa sababu kabla hujauandaa ni lazima uwe umeuelewa, ni lazima uwe unajua ile flow inaendaje.
Kwa hivyo kwa kusikiliza wimbo mimi naweza usikiliza labda kwa masaa 3 mfululizo ili niweze kupata venye unaenda, lakini kwenye kutunga hata lisali moja wimbo naumaliza. Naam.
Naam, kwako dada Maimuna, pengine kuna changamoto gani ambayo unaiona kwa sana wakati ukiwa mahali we ni mtoto wa kike, alafu unapata sasa watu ambao unafanya nao kazi kama hivyo sasa Rash Brothers, percentage kubwa ni wa jinsia tofauti, jinsia ya kiume, pengine kuna changamoto labda unaipitia?
Hey, changamoto ipo, lakini siku zote heshima huwa ni muhimu. Sasa wao walinipa heshima na mimi pia nawapa heshima kama vile vile. Wao wananichukulia kama dada yao mkubwa wao, na mimi nawachukulia kama ndugu zangu wa kiume pia. Hey, ndugu zangu.
Alright, ndugu mpenzi mtazamaji, tushatoka kwenye mapumziko mafupi, tumerudi tena, lakini kabla tuendelee, tunataka sasa hapa watuburudishe kiasi na moja kati ya kazi ambayo labda unaipenda sana na wewe mtazamaji wa The City Show hujaiona, leo nataka tuisikie hapa, alafu na nyinyi mtuachie comment hapo, mnasemaje kuhusiana na kipaji chao. Naam, sasa mtaimba kwa pamoja ama mtaanza mmoja mmoja?
Kivyo vyote vile.
Haya, maiki ndio hii. Shikilieni, mtashikilia tu.
Ah, tuanza mmoja mmoja bwana.
Tuanza mmoja mmoja, eh?
Naam.
Let's go this.
Wanafiki sichomoki, yeye ndiye yangu sare, hatibiti moyoni tik, me and you baby tumari, kwa yamini kwake sitok, tamu yake ni sukari, pini na tushone, hehe, minae milele, pini na tushone minawe milele, oh sina che uende, baby I am dying.
Oh, baby I am dying. Wangu moyo lako pendo, napenda zako ishara, sautio wako mwendo, na kupenda kwa ishara, wanitakasa upendo, ukiwafana kosara, tabasamu lako si kwa chimamilo. Ah, baby I am dying.
Siwa ya mdaingi na masifi sifi, lakini naam. Na pengine kwa swala la sauti, nimeona kuna kitu fulani kipo ndani yenu, sauti. Kuna mwalimu ama mmezaliwa nayo?
Kwanza niseme alhamdulillah.
Naam.
Kando na vile ambavyo kuna watu ambao tuna lazima, kuna wale role models ambao tunawafuatilia fuatilia, pamoja na zile songs ambazo tunasikiliza, kwa sababu Kihindi kukiimba ni mpaka huo unakisikiliza ladha yake. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naweza sema ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu binafsi amenijalia nacho, na zile juhudi ambazo tunazidi kujiendeleza, kwa sababu ukiwa nacho kitu ni lazima uweke jitihadi ili uweze kukiboresha zaidi namna kama hiyo.
Naam. Kwako Maimuna, pengine umefikia hatua ukajihisi kama unataka kukata tamaa kwa kitu unachokifanya sanaa?
Ah, seriously sioni. Ilikuwa ni wazazi ndio walikuwa wananiboa kidogo. Alafu kuhusu hii sauti ya Kihindi, unajua Uhindi kwa msichana inakuwa noma. Alafu mbali nilikuwa najiamini, lakini Rashmad amenijenga kwa kweli. Sikuwa naweza kama hivi venye nimeimba, lakini amenicoach vizuri na sasa hivi hata siogopi.
Naam, congrats kwake. Bwana nani Rashmad, na wewe pengine umefika hatua ukaona bwana, hapa mimi nilipofikia sioni kile kitu labda natafuta, hebu acha nifanye kitu chengine. Ushawahi fikiria?
Mafikirio hayo Sijawahi pata na namwomba Mwenyezi Mungu asinipe, kwa sababu mtafutaji siku zote huwa hachoki, lakini akichoka ni ule muda sasa ameyapata yale mazao ambayo alikuwa anataka. Kwa hivyo nipo katika safari, ndio mwanzo nimeianza, na namwomba Mwenyezi Mungu anijalie kipando ambacho nimekipanda kisiishe mafuta wala kupata pancha, kizidi kupata nguvu ili niweze kufika pale ambapo napahitaji. Nimeanza na bado naendelea, changamoto zipo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Naam. Rash Mad, hili swali bado narudi kwako. Kuna wakati kuna kipande chako cha video kiliweza kutembea. Video ni wewe unaghani, lakini sauti ilikuwa ni ya mtu mwingine ya ushairi. Nakumbuka ilikuwa inasema wawache mshagoka na mbwa waona ni futari, kitu kama hicho. So hiyo iliendaje? Ilikuwa mmekubaliana ama ni desturi ya washairi? Naam.
Shairi ulilolizungumzia katika ushairi, labda mtazamaji atakuwa anajiuliza mbona tunaulizwa maswala ya ushairi na tunazungumzia maswala ya wimbo. Kabla tuanze kuimba tulikuwa tumekuwa na ushairi na mpaka sasa tunaendelea na ushairi na bado tunaimba. Kwa hivyo kuhusu swali ulilouliza ndugu yangu, wa wawachemshagoka na mbwa waona ni futswe, shairi hili mtunzi wa shairi anaitwa Abdalla Mwaurinda ama Morinda Chizi Msafi. Mimi nimekuwa mghani, nilikuwa nafanya Msenangu FM pale, sikuwa nimeajiriwa, lakini kama msaidizi katika kitengo cha ushairi. Kwa hivyo washairi wengi zaidi ya 50 walikuwa ni watume mashairi yao mimi niweze kuyapeperusha hewani. Kwa hivyo Morinda alikuwa mmoja wao wa watu ambao wanatuma mashairi yao ili aweze kupata kusikika. Kwa hivyo shairi la kwanza kulighani ni hilo, na mengineyo ambayo nimeghani yake nyingi ambazo zinasambaa ni audio. Kuhusu video niliipeleka YouTube kule kwa sababu ya kitu ambacho kimependwa na watu. Watu walilipenda shairi la Morinda, lakini walilipenda kupitia maghani niliyoghani mimi. Kwa hivyo nikajua ili Morinda na mimi tutafutwe, lazima tuwe tumeshirikiana. Ametunga, nimeweka sauti, tukikiweka nikitafutwa mimi ama akitafutwa yeye, basi mimi nimepatikana ama yeye amepatikana. Kwa hivyo ushairi huwa unaenda hivyo. Akinipata, akinitaka yeye ni lazima mimi nifanye kitu chake, na yeye akinihitaji ni lazima anipe kile kitu tuweze, yani lazima tuweze kusaidiana ili tuweze kwenda juu namna kama hiyo.
Naam, na kuna mtu yuko pale nje ameketi, anatizama The City Show, ama kuna mwingine amekaa tu mahali anatamani labda kufanya ushairi lakini hajiamini, ama anatamani kuimba alafu haamini kuwa labda mimi itakuwa inalipa, itakuwa nini. Nyie mnaongeaje kuhusu hiyo? Labda pengine kuna venye mnafaidika katika malipo kuhusiana na ushairi.
Ya kupasa uamini kwamba utafanikiwa, atoaye Rahmani usije ukadanganywa. Hifani hizi switi tulia usipapara, kufanikiwa jaliwa aitoaye ni Manani. Ndugu yangu, katika mafanikio ukiwa unaanza kitu, hata kuimba, usitarajie wimbo wa kwanza uhiti. Hata shairi usitarajie kitu cha kwanza kisikilizwe na dunia nzima. Ni lazima uende kwa ngazi, na ngazi zile unaweza fika ya 20 lakini uwe huna kitu. Ndio maana unaona mwaka mzima mtu yuko YouTube lakini views ana 30. Yote yale ni majaliwa, ni kujipatia motisha, kuzidi kuweka jitihadi katika kitu ambacho unakihitaji, ukijua ipo siku utafanikiwa, kwa sababu unapoweka jitihada ndipo kile kitu ambacho unakihitaji kinakuwa kinasonga. Tamaa ile ya kukatika tamaa wengi wako nayo kwa sababu ya kuikosa tu subra, lakini mtu akiwa na subra na kuamini ipo inakuja, basi huwa anaipata kwa muda anaohitaji.
Naam, naam. Mi kitu nimesikia tu katika kile kipande alichoghani katika kujibu swali langu, amekwambia this funny is sweet, kitu kama hicho, kwambia ni sweet, this funny is honey.
Yeah, exactly. Anakuambia hii fani ni tamu, na wewe ambao uko hapo nje unatamani kufanya, lakini moyo wako unakwambia, "Ah, sijui nifanye nisifanye." Wewe piga moyo konde, amua kufanya. Kama umeamua kufanya, we fanya. Naam, pengine mtu akiwahitaji kwa masuala labda ya biashara katika mitandao ya kijamii anawapata vipi? Kuna process ya management ama mnafuatwa direct tu kama nyinyi?
Management bado, hilo ni la kwanza, lakini waangalizi wapo. Ukitaka kutupata huwa inakwenda direct. Sijafikia ule umaarufu ama ile ranch ya kwamba niwe na kitu kinafatwa ama flow yenye inakwenda uende kwa huyu, uende kwa huyu mpaka unifikie. Hapana, ni nambari yangu ya simu, ni email ama ni kwenye mitandao, tunapatana tu direct. Kama una jambo tunaweza kuzungumza. Kwa hivyo kwa upande wa email labda kuna rashbrothers2@gmail.com, kisha kuna mwagarashihamadi@gmail.com, kisha labda ukitaka kutafuta tu YouTube uje kucomment ni Hamadi Mwagarashi ama ni Rash Brothers, huko ndo utampata Maimuna, utanipata mimi na wengi zaidi, na Facebook hivyo tu.
Naam. Na Maimuna, kuna yule dada ambaye yuko pale nje na yeye anataka kujitumbukiza kwenye sanaa lakini bado hajaamua ama hajapata ile nguvu, unamshauri nini?
Kiukweli changamoto kama mimi changamoto napata, lakini sisemi eti asiingie kwa sababu ni raha, mi nasikia raha lakini zipo. So unapata mtu yani anaona wewe unafanya hichi kitu alafu anaku disgrade yani. Maimuna, sasa unafanya hichi kitu kwa nini? Haikufaidishi na chochote, sasa unasikia vibaya, lakini ile sasa hujakata tamaa. So karibuni, usikate tamaa, heri ukuje kama hiyo kitu iko ndani ya moyo wako. Unajua always time tell. Alafu siku zote time ndio yenyewe yani, na subra ni muhimu. Ukiwa nazo na ukizingatia wakati, basi mafanikio yapo. Na siku moja wale wote walioniambia hivyo, you never know, watakuja watakupiga selfie na mimi. Mimi na mimi sitakataa.
Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa The City, nakushukuru kwa kuwa umeweza kuwa nasi hadi tamati ya kipindi chetu. Niite Profesa Siwa, nisipoitika niite Bwana Kaisha. Ni yule yule mwenye mabibi tisa, lakini wote wana mabwana zao, na hawa ni waindi.